Lazima ujipe moyo sababu Bwana anakujua. Tunaposema Shama, maana kinasema Jehova Shama, inasema maana Mungu mahali hapa. Dieu ici présent. Haleluya. Na yeye alisema tangu ile akasema nitakaa katikati yenu. Nitatembea katikati yenu. Mungu hatatembea katikati yetu kama hana la kufanya katikati yetu. Na wewe umefika hapa na mguu wako umekanyaga hapa, anaenda kukuhudumia. Sababu hufike mbele ya watu, unafika mbele za Mungu. Lazima akuhudumie. Haleluya. Daniel hapa kwenye sura yake ya 9 anasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero, wa uzao wa Mamedi, aliyewekwa mfalme juu ya ufalme wa Wakaldea, katika mwaka wake wa kwanza wa utawale wake, mimi Danieli nikafahamu kwa njia ya vitabu hesabu ya miaka juu ya neno la Bwana lililokuja kwa Yeremia nabii kwa kutimiza ukiwa wa Yerusalemu hata miaka 70. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Miaka makumi ngapi? Miaka 70. Tunarudi hapa basi kwenye Isaya 9. Lakini giza halitakuwa kwake aliyekuwa na mateso. Katika miaka ya mbele alitesa kidogo nchi ya Zebuloni na nchi ya Naftali, lakini kwa mwisho ameifanya kuwa na utukufu. Sema kwa mwisho ameifanya kuwa na utukufu. Karibu na njia ya bahari, ngambo ya Yordani, Galilaya mataifa. Watu wale waliotembea katika giza wameona nuru kubwa. Wale waliokaa katika nchi ya kivuli cha kufa, nuru imeng'aa juu yao. Ameongeza taifa, amezidisha furaha yao. Sema amezidisha. Wanafurahi mbele yako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu walivyofurahi wakati wanapogawanya nyara. Bwana asifiwe. Ruka mstari wake wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na utawala wake utakuwa juu ya bega lake, na jina lake litaitwa Mwenye Ajabu, Mwenye Shauri, Mungu Mwenye Uwezo, Baba wa Milele, Mkubwa wa Salama. Amen. Bwana apewe sifa. Kamata nafasi. Giza halitakaa juu yako. Giza halitakaa juu yako milele. Maana anayesema neno hili ni Mungu wako. Na Bwana akisema neno lazima alitimize. Maana yeye si mwana wa mtu adanganye, wala si mwana wa mtu ajute. Ajute sababu kwa nini nimemwaidia. Haleluya. Kitu ninachotaka kusema hapa ni neno lile tu linasema giza halitadumu juu yako tena milele. Tuko kwenye kipindi kile tunachoombea ukombozi wa vitu vyetu, ukombozi wa maisha yetu, ukombozi wa familia na uzao. Mahali tunaposikia habari ya ukombozi, pana vitu ambavyo vimetiliwa chini ya utumwa fulani. Pana watu ambao wameenda chini ya utumwa wa wengine wenye mamlaka zaidi yao. Kwa hivi tunapozungumza habari ya ukombozi, kuna vitu vilipotea vikawekwa chini ya utumwa na vikatuacha ukiwa. Haleluya. Kama vile tulipobaki ukiwa, lakini Bwana hakufikiria kama tutabaki katika ukiwa milele. Ndio maana hapa yote inayowezekana sisi kufahamu inatokana na maandiko. Danieli hapa akasema nini? Kwa mwaka wa yule mfalme ambaye umesikia hapa, mwana wa Asuero, Dario, muda ulipotimia, akiwa anaangalia kwenye vitabu. Na unajua usipopenda maandiko matakatifu hutajua iko tangu siku gani utumwa wako umeshaishi. Usipopenda maneno ya Mungu hutajua siku ya utumwa wako ilishapita. Maana Daniel akasema Kwa mwaka ule wa kwanza wa ufalme fulani, just kwa mwaka wake wa kwanza wa utawala, akakokota mawazo, akafikiria kwa nini wafalme wagomboane wagomboane tungali katika utumwa. Je, hiki kipindi hakina neno juu yake? Haina unabii juu yake? Kama vile maisha yako inaweza kuwa ina neno juu yako, lakini hujui sababu hupendi maneno ya Mungu. Haleluya. Kila tunachotamani kufikia kimeshaandikwa. Yote ishaka andikwa. Na maisha yako unayoipitia iko ndani ya maandishi. Ndio maana kule nasema watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? Kujua. Na tunapopenda kujua lazima turudie kwenye maandishi matakatifu. Ukitaka ujue, hata Herode alipotaka kujua mwisho wa ufalme wake akauliza manabii, munifikirie, mchunguze, muangalie iko nini habari hii nimesikia ya nyota ya mfalme kuonekana. Na akaangalia, wakaenda kufumbua, wasema ndio, habari hii imetokea huku katika mji mdogo wa Yudea. Mfalme atazaliwa, Bikira Maria atazaa mimba, akazaa mfalme hivi, akatambua mwisho wake umeshafika. Mwisho ya mateso yako ilishaandikwa na ilishanenewa na Mungu. Mwisho wa kilio changu na chako kilishanenewa. Yatosha nijue ni kipindi gani. Rudi kwa maandiko. Haleluya. Daniel alikuwa akaangalia, akasema Daniel, nikafahamu kwa njia ya vitabu hesabu ya miaka. Alikuwa amejua iko hesabu ya miaka ilishanenewa na manabii. Angalia pale kwenye Yeremia 29. Yeremia 29. Maneno ilikuwa imeshasemeka ya kwamba nitawapeleka katika utumwa wa Babiloni. Amen. Acha nikusomee 10. Maana Bwana anasema hivi, wakati Babeli utakapotimizwa miaka 70 nitawaangalia ninyi. Unaona pale? Itakapotimia miaka nitawaangalia ninyi. 29:10. Na kutimiza neno langu njema. Angalia, unapopitia mateso usifikirie ni ile ndio umeahidiwa ama umeumbiwa mateso. Ni kipindi kimeingia tu, lakini kuna neno la Bwana ambalo limesema muda utakapowadia nitawaangalia. Na Bwana akikuangalia, najua kuna mtu Mungu atamwangalia leo. Kuna mtu Mungu atamwangalia jioni ya leo, sababu umesikia sauti ya Bwana, nipande mlima niende nikaombe, nikaenda kusikiliza neno la Mungu, na Bwana atakuangalia. Umefika hapa si familia yako yote, lakini umekuja kurepresent familia, sababu iko mtu ambaye ameshimama kwa kuokoa taifa. Hawakushimama wawili, alishimama mtu mmoja. Usishangae uko hapa peke yako na familia inabaki nyumbani. Pengine ni wewe. Pengine wewe umeshimama sababu ya jamaa. Pengine wewe umeshimama sababu ya quartier. Kuna quartier zingine zinalindwa sababu huko. Sababu mtoto ya Mungu ameishi pale. Inapata security sababu ya neema yako. Alafu umefika hapa, inawezekana Bwana anataka kukuambia, kwa wewe nitaiangalia familia. Kwa wewe nitaiangalia nyumba yako. Haleluya. Bwana akasema nitatimiza neno langu njema kwenu kwa kuwarudisha ninyi pahali hapa. Iko nawaambia mtaenda, lakini nitarudi. Hawajue miaka ngapi. Akasema miaka 70. Amen. Hawangesoma maandiko ingeenea miaka zaidi. Lakini Danieli, Mungu anataka mtu wa maono atakayesimama, atakayetafuta sana. Kwa nini mateso ya familia yangu? Kwa nini mateso ya jamaa? Kwa nini mateso ya nchi? Kwa nini mateso ya huduma? Kwa nini huduma haiendi? Mungu anatafuta mtu, pengine ni wewe jioni ya leo. Anatafuta ni nani atakayesimama, aangalie kwenye vitabu, Bwana amesema nini kwa kipindi chetu. Acha akupe maono. Acha Mungu akupe macho hii ya kuona, ya kutafakari, kwa nini huduma hii haiende vizuri? Kwa nini nchi yangu ipitie hii? Kwa nini ndoa yangu iingizwe kwenye mateso? Bwana anataka mtu mmoja. Ndio maana kwenye Ezekiel, Dieu cherche un homme qui doit se mettre à la brèche. Nani atakayesimama kwa mabomoko azuie adui asiingie? Haleluya. Nani anajua kama ni wewe jioni ya leo? Akasema hivi, Ni nani nitamtuma? Ndio maana akajilia nani? Musa. Akasema, Musa, nimeangalia mateso ya watu wangu na nimesikia kilio chao, nami nimeshuka nikuite, unaenda kuwatoa. Haleluya. Unaenda kufanya nini? Kuwatoa kwenye nini? Kwenye utumwa. Watu wangu walipoenda kwenye utumwa, namna gani walienda kwenye utumwa? Zipo sababu nyingi zinazosukumia watu waende kwenye utumwa. Haleluya. Na Bwana unajua kila mara akimpenda mtu anamwadhibu. Mateso unayopitia pengine ni adhabu ya Mungu ya upendo wake. Pengine ulimwasi ukiingia kwenye utumwa. Wewe umeingia kwenye utumwa na vitu vyako na watoto wako, lazima vikombolewe kwa jina la Yesu. Sababu damu ya Yesu imeshafanya nini? Imeshaachiliwa, imeshamwangwa juu ya ardhi, kusudi ardhi ikameze damu ikatapike vilivyo vyako. Ardhi ikameze damu ya Yesu ikatapike ndoa yako, ikatapike kazi, ikatapike maisha, huduma. Chochote kilichomezwa na kilichozikwa lazima kifufuke, kwa sababu damu ya Yesu imetolewa kwa kuvikomboa. Kuna ukombozi kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. 70 ya miaka ilikuwa imetabiriwa. Hatujue utumwa wako umeshatabiriwa ni wa miezi ngapi, ni wa siku ngapi, ni wa miaka ngapi, lakini haijalishi miaka, damu ya Yesu Kristo kwa ajili yetu mtoto ameshazaliwa ili atutoe kwenye utumwa wa dhambi, atutoe kwenye utumwa wa asili, atutoe kwenye utumwa wa kiserikali, atutoe kwenye utumwa wowote ule ambao unatukosesha amani. Mwana ameshazaliwa na ndio majina yake yalitajwa pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwenye 21, hapa kwenye 25 18 anasema, maana ninajua mawazo nayowaza juu yako ni mawazo ya salama, si ya mabaya. Hata unapitia haya, lakini jioni ya leo niko nakiambia mtu ya kwamba mawazo ya Bwana ni mazuri juu yako, na leo kwenda kutoa kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Anayeshangilia apokee hii neno na ikafanyike kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Bwana anajua mawazo anayowaza juu ya ndoa yako, anayowaza juu ya fiancé yako, anayowaza juu ya kazi yako. Hautatafuta katika giza, maana giza ni ya kitambo, wala haitadumu milele. Bwana anawajia na anatujia jioni ya leo. Butembo pour Christ, hatutaishi haya. Lazima nuru iangae katika mji wa Butembo. Kongo pour Christ, maana amezaliwa mtoto aliye ni Bwana wa salama, atatuachia salama. Bwana asifiwe. Unachoamini ndicho chako. Amini ya kwamba iko hesabu ya miaka imeshawekwa mipaka, na hakuna atakayeweka atakayebaki na kuvuka mipaka ya yale ambayo Bwana amesema, ila utoke katika ujinga. Tafuta kujua, utajua ya kwamba hii ni kipindi chako cha furaha, hiki ni kipindi chako cha salama, cha kusitawi katika mambo yote. Haleluya. Ndio maana hapa walienda kwenye ukimbizi, kwenye uhamisho. Wakaenda kwenye uhamisho sababu walimwasi Mungu, waliacha sheria ya Bwana, waliacha Mungu kwenye mawazo yao, waliacha Mungu kwenye mioyo yao, wakaelekea miungu, na Bwana akasema hii ndio sitakaki. Mungu ni Mungu wa wivu. Kinamia miungu taenda kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ninajua mawazo nayowaza juu yako ni mawazo ya nini? Ya salama, wala si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Siku za mwisho ndio siku gani? Sio siku za kufa. Ni siku zile unaposema hapa nimefika mwisho kwenye maisha, sijui la kufanya, Bwana anakujilia. Wakati wako wa mwisho unapojiambia mwenyewe ndani ya moyo ya kwamba sina espoir na sina tumaini kwa hii maisha, Bwana anakujia, anakupa tumaini mpya. Ndio maana amesema lazima niwatoe kwenye utumwa. Ni nini imeenda kwenye utumwa katika maisha yako? Na nyuma ya kila mateso kuna mtu ambaye amesababisha. Haleluya. Kuna mtu ambaye amesababisha. Acha nikuoneshe hapa. Acha nikuoneshe hapa kwenye Mwanzo. Hizi ni miaka ngapi? 70 za Babiloni. Lakini tuangalie miaka nyingine hapa. Angalia Mwanzo 15. Itakusaidia kuelewa ya kwamba huenda kuanzia kwako unaweza kutengeneza mambo mema kwa kizazi cha kuja. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie aliye pembeni yako, shimama kwa ajili ya familia yako.
Shimama kwa ukombozi wa familia. Haleluya. Angalia hapa kwenye mlango wa 8, mlango wa 15 shairi lake la 8 linasema hivi. Akasema, Bwana Mungu, namna gani nitajua ya kama nitariti? Akamwambia, unitwalie ndama wa miaka 3 na mbuzi dike wa miaka 3 na kondoo dume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akajitwalia hao wote, akawagawa katikati, akaweka kila kipande kando ya mwenzake, lakini ndege hakuwagawa. 11. Wakati tai waliposhuka juu ya vitumba, Abrahamu akawafukuza. Na wakati jua lilipokuwa likishuka, usingizi mzito uliangukia Abrahamu. Abrahamu. Hapa alikuwa angali bado Abrahamu. Na tazama, hofu ya giza kubwa likamwangukia. Akamwambia Abrahamu, jua kabisa ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni kwa nchi isiyo yake. Haleluya. Na watatumikia watu wale, na watawatesa miaka 400. Mia ngapi? Sasa acha nikuoneshe. Walifanya 400 kweli? Watafanya nini? Miaka 400, 400 ans. Sasa angalia kwenye Kutoka 12:40. Nikuoneshe kama waliingia na mubonisi sababu ya ujinga. Haleluya. 40 nasema hivi. Exode 12:40. Basi kukaa kwa wana wa Israeli walipokaa katika Misri kulikuwa miaka 430. Amen. Enda kuwa 430 wakati Mungu alisema 400. Haleluya. Mambo mengine sababu incredulité inapashwa acha pia jangwa yako inaendelea. Wakati miaka imehesabiwa na siku ya wokovu ilishafika, na ujinga wetu unafanya nini? Unatuacha tuvuke miaka na neno la Mungu lilishanena zamani. Amen. Lakini rehema za Bwana zikawajilia. Akasema nimeona mateso ya wana wa Israeli, ukombozi utawajia. Bwana asifiwe. Kula alisema 70, hapa akasema 400. Na hivi ilikuwa je? Abrahamu akasinzia mbele ya sadaka ya Mungu. Tai zikakuya zikakula sadaka. Na Bwana akasema, ya chakula yangu naikulisha sababu ya usingizi. Sema usingizi. Kuna watu walitangulia wakalala usingizi wa kiroho, ndio maana mateso yetu yanaendelea. Wewe shimama, acha kusinzia. Angalia, usingizi unapokupata kwenye kipindi hiki, umezika kizazi cha kuja. Ndio maana Bwana anakuita siku ya leo, shimama, amka toka usingizi, utakuwa umekikomboa kizazi. Ndio maana Bwana amekuita hapa tuje kwenye maombi ya ukombozi, tukomboe vizazi vyetu visiende utumwani. Haleluya. Visiende utumwani. Angalia kazi. Angalia kazi zimefanya nini? Zimeenda kwenye utumwa. Watu wamefanya nini? Kazi yako imevamiwa. Ndio maana anasema mtaenda kwenye utumwa na nchi sio yenu, na mtawatumikia pasipo mshahara. Haleluya. Ona chako. Ndio maana huyu alisinzia. Na hapa chini anasema hivi, anasema anamwambia Mungu, Mungu anamwambia hivi. Anasema akajitwalia. Duza anasema na wakati jua lilipokuja akasinzia, usingizi mzito ukamwangukia. Haleluya. 14. Na vile vile nitahukumu taifa ambalo watafanya nini? Watakutumikia, na nyuma watatoka na mali nyingi. 13 inasema akamwambia Abrahamu, jua kabisa ya kwamba uzao wako utaenda kwenye utumwa katika nchi isiyo yake, na watawatumikia miaka 400 huku. Haleluya. Lakini wewe utakwenda na baba kwa baba zako salama. Ona watu wanaenda lala, hawalipe walioifanya. Wanalala na baba zao salama, sisi tunakuja kuvuna tusioipanda. Lakini ashukuriwe Mungu kwenye Ezekiel. Ezekiel akasema hivi, hii ujumbe na hii fumbo haitasemwa tena katikati ya siku zile za mwisho.
Anasema yule ambaye baba walikula matunda mbichi, meno yao ya watoto yao ikaenda pata uchachu. Lakini kwa kipindi hiki roho inayotenda dhambi ndio itakufa. Haleluya. Kuna mengine ambayo leo lazima uyakatae, lazima uyashimamie, kusema lazima mimi katika damu ya Yesu nimekombolewa. Walionena mabaya, waliosinzia kwenye mipango ya Mungu, wakaabudu miungu, roho zao zifuatane na laana yao. Sisi kwenye kizazi hiki lazima tukikomboe kwa damu ya nini? Ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Chapia makofi sababu ameshakukomboa. Hapa amesema ya kwamba wale wataenda kwenye miaka yao watatumikia nini? Watatumikia miungu, watatumikia maadui, watatumikia. Ndio maana unaweza angalia kuna vipindi ambavyo unafanya kazi haupate mshahara, hata hii kazi za mikono hizi. Sababu uko na mpaka gani? Uko na mpaka ya maneno ya babu zako. Amen. Bwana asifiwe. Nafurahia nyimbo ya Papa Patrick hapa. Akasema nini? Akasema nimeshasamehe. Kama hujui utaendelea kukua culpabilize na watu wanaokukumbusha ahadi zako watakuvunja moyo. Haleluya. Nakumbuka siku moja Zakaria anashimama, Yoshua anashimama mbele za Mungu, mbele za malaika. Shetani anakuja. Anasema mbona unasimamisha huyu hapa? Ana mavazi ya kupasuka pa, ana mavazi machafu. Alafu Mungu akamwambia malaika, mumtoe mavazi yale muvike ya utukufu. Kwa neno la Bwana. Neno la Bwana ndilo lina uwezo ya kukuvika mavazi ya utukufu. Tii neno la Mungu. Usijali maisha yako ya jana, usijali utumwa wa dhambi wa jana. Haijalishi kuna watu wanazunguka wanakumbusha hali zako, lakini Bwana ameleta kumaliza utukufu wako. Akasema hapo kwenye Zakaria 3 ni pale utapata zile habari. Haleluya. Yoshua wakamuvika, wakamvua mavazi ya kupasuka, sababu shetani aliendelea kumshtaki mbele Bwana. Asema kuhani gani huyu ambaye mavazi yanapasuka, ambaye mavazi yanachafuka? Lakini Bwana wa upendo akasema, angali nasema mashtaki, na mumuondoe yale mavazi malaika, mumuondoe yale mavazi, mvike ya utukufu. Ndiyo dunia ile. Wewe shimama kwa zamu, komboa maisha yako, komboa vilivyopotea. Na Daniel alipopata kujua, akapiga magoti, akaingia kwenye maombi, akaomba maombolezo, akaomboleza sababu ya taifa, akaomboleza sababu yake. Kwa nini walikuwa wapakaliwa lakini wako kwenye utumwa? Angalia makuhani wanaenda kwenye utumwa. Linda nafsi yako kuliko kila kitu unacholinda, kwa sababu pamoja na nafsi hii unaweza kwenda kwenye utumwa. Haleluya. Linda moyo wako kuliko nini? Kila kitu. Ukiachilia woga wa Bwana usikupate, utaenda kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua akaondolewa nini? Mavazi machafu. Angalia nini vazi chafu ambalo adui angali anashitaki kwa maisha yako. Ni mdomo? Ni matendo? Ni mwenendo? Nini angali anashtaki? Lazima damu ya Yesu imeshamwangika kukuosha, ungali unashikamana na vile, lakini Bwana ameshatangaza msamaha. Badilika, usije ukaenda kwenye utumwa. Haleluya. Kazi yako enda kwenye utumwa, ndoa yako enda kwenye utumwa, huduma enda kwenye utumwa. Lazima mahali unapokwenda unakosa kibali. Bwana amekuachilia kibali kwa damu ya Yesu. Wewe shimama na Mungu na Bwana atakusaidia. Iko vingi vimeenda kwenye utumwa mpaka vingine vimezikwa, lakini Bwana na yale yaliyozikwa atafungua makaburi na yote ataishi tena. Bwana asifiwe. Ni sababu ya kuvumbua. Bwana amekukemea kwa nini kila mara unaposoma kitabu? Haleluya. Hutavumbua dhambi zako sababu unafanya dhambi unajua, lakini anapokia soma neno la Mungu na Bwana anakuambia hiki nakyo kitakupeleka kwenye utumwa, ni sababu umesomewa neno la Mungu. Haleluya. Nataka kukuambia kitu kimoja. Mungu wako ametangaza ya kwamba giza halitadumu juu yako tena, sababu iko mwana amezaliwa ameleta nuru kwa maisha yako. Iko mwana amezaliwa ameleta nuru kwa maisha ya mtu hapa. Shimama basi kwenye miguu yako, tunaenda kuomba. Katika maombi haya najua yatakusaidia. Haleluya. Tuna mashairi hapa ambayo tunaenda omba ndani yake na itakusaidia. Mungu wetu apewe sifa.